Habari zenu wa Tanzania. Katika watu wote ambao wametoka na kufanya press kuhusu Heche, kumchafua Heche, kuhusu tone tone sijui nini, huyu wa leo kanifurahisha. Huyu Selasini huyu kanifurahisha kwa sababu huyu kaonesha kile ambacho kina Mange tumekuwa tukikisema toka last week, kakiprove leo. Hao wengine wa Chadema walivyotoka walikuwa tu wanasema Heche sijui kaiba tone tone, sijui achunguzwe kaiba, wanaishia hapo. Huyu wa leo kazunguka afu kaenda kwenye point maridhiano, karudi kaenda anataka maridhiano kati ya Chadema na CCM. Hii ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia ni last week kwamba kinachotafutwa hapa, hii ataki yote ya Heche, issue ni maridhiano tu. Na Watanzania sikilizeni wanachokisema, wanasema achunguzwe Heche, achunguzwe. Kumbukeni kwenye kampuni, kwenye nini, kwenye nini, mtu anayechunguzwa anatakiwa kukaa pembeni ili apishe uchunguzi. So wanaposema achunguzwe, wanamaanisha kwamba Heche akae pembeni kwenye chama. Unaona, yaani kwamba unatafutwa tu mwanya wa kumwengua Heche ili akae mtu ambaye atafanya maridhiano, ambaye ataipeleka Chadema kwenye maridhiano. Hii ndio point inayotafutwa. Ndio maana sasa hivi wamekuja na achunguzwe, achunguzwe. Kuchunguzwa maana yake ni akae pembeni, kwa sababu hakuna uchunguzi utaweza kufanyika Chadema huku Heche bado akiwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kushikilia hapo hapo tuposhikilia, kukaa nyuma ya Heche. Hawa mbwa wote, hawa mbwa wa Samia, maana tusiwaite tu, tuwe wa kweli, tuwe wazi. Hawa mbwa wa Samia, hawa mbwa ambao wako ndani ya Chadema, ambao wanapokea kodi zetu kutoka kwa Samia kuja kumchafua Heche, tuwaambie kwamba Heche hachafukiki. Tunamwamini, tuko nyuma yake na tutampigania, na hakai pembeni kuchunguzwa na mtu yoyote. Yani mtajijua wenyewe huko. Hakai pembeni, hajiuzulu, hafanyi nini. Watanzania tuko nyuma ya Heche. Yani Watanzania, mbwa yote anayekuja kufanya press tunamchamba kwenda kule sisi. Yani kwamba mjue yoyote anayefanya press, mjue kwamba yuko pale anaongea kitu ambacho kaambiwa na Kimama, kwa sababu Kimama anataka maridhiano na Chadema at any cost. Ngoja niwaambie kitu, Kimama na CCM. Haya maridhiano mnayo yatafuta na kuyalilia kutoka kwa Chadema, kwa nini msifanye maridhiano na Watanzania? Kwa nini msifanye tu maridhiano na wananchi mkaachana na Chadema? Fanyeni maridhiano na sisi. Sisi tunachokitaka kwenu nyinyi ni haki, na hii nchi itaanza upya. Tunachotaka kwenu ni haki. Tupeni sisi sasa hivi uwajibikaji wa Oktoba 29. Wote walioua wawajibishwe Oktoba 29. Tupeni miili mlioificha watu wazike. Tupeni miili watu wazike. Tupeni katiba mpya. Tupeni complete overhaul ya sheria za uchaguzi. Then rudisheni nchi kwenye uchaguzi ili Watanzania waweze kuchagua bunge lao, tuweze kuchagua chama chetu, tuweze kuchagua rais wetu. Hayo ndio maridhiano tunayoyalilia Watanzania. Haya ndio maridhiano. Fanyeni haya leo, nchi imetulia, nchi imerudi, hamna haja ya kumtafuta Heche, hamna haja ya kuwalilia nini, hamna haja ya kwenda kulipa watu nenda Chadema. Tupeni sisi wananchi haya maridhiano, tupeni sisi. Acheni kututeka tukiongea, acheni kutuonea, tupeni haki zetu. Haya ndio maridhiano wa Tanzania tunayataka. Tupeni wananchi maridhiano. Mnahangaika na Chadema, wananchi je? Heche kakaangu, endelea kuwa strong. Watanzania tuko nyuma yako na tunakushukuru kwa msimamo huu mkali Ulionao endelea kuwa nao, hatuna cha kukulipa, lakini ujue sisi tutapambana na hizi mbwa zote zinazotumwa na Samia, tutapambana nazo, lakini sijui tutakulinda vipi maisha yako, kwa sababu Samia akishindwa hii project ya kukuchafua, kukuondoa kwa kukuchafua, akishaishindwa hii, kapanga kukuua. Hii nimeongea toka last week. Keshampa Mombo hiyo kazi, they are just waiting kwamba hii ya kukuchafua ikishindikana wanakuua, Mombo anakuua. Na Watanzania mjue iko Heche is a dead man walking. Ikishindikana hii ya kumwondoa kwa maneno, wakishindwa hii wanamuua. Hii ndio.
Nilitaka nilipuuze ile jambo, lakini maana niliseme. Kwenye bunge lao lile bunge wanaita bunge la CCM, tulisikia mtu mmoja anamuita makamu wao kwamba ni Yuda. Nikawa habari kubwa kubwa kweli kweli. Yaani kumuita makamu wao Yuda ilitakiwa iwe waandishi wa habari wahoji, waulize kwa nini umuita Yuda, Yuda kwa sababu gani, kafanyaje, kamuuza nani? Lakini cha kushangaza waandishi wa habari hawakuinua kama habari, hawakuinua kama ajenda, hawakuona kama ni tatizo. Ila waandishi wa habari wale wale ambao wameshindwa kufuatilia masuala kama hayo ambayo CCM wanaparangana huko, wanaitana mpaka Yuda hadharani. Waandishi wa habari wale wale wanakuja leo kupambana na Chadema wiki ya pili. Hawana habari, kazi ni kuongea umbea, uongo, uzandiki ambao kimsingi haupo. Wanashuka na Chadema. Chadema leo ikifa na atawatetea nyie wauni ambao kila siku mnafungiwa, sisi tunawatetea. Chadema leo ikipotea ikafa, tuseme Chadema haipo, na atawatetea nyie wakati wenzenu wanatekwa wanapotea, sisi ndio tunaosema. Na atawatetea. Afu kwa habari za uongo za umbea ambao kimsingi haupo. Mnashindwa kujadili mambo ya msingi ambayo kimsingi taifa linaangamia. Taarifa ya CAG kila siku inataja hasara ambazo zinasababishwa na ATCL, imesababishwa na shirika la reli. TANROADS wamepewa mradi wa kununua mtambo wa kutengeneza sukari kiwanda cha Mkulazi. Yani TANROADS wanapewa tenda ya kununua mtambo wa kutengeneza sukari. TANROADS wanahusika vipi na sukari? Hamhoja hiyo mambo, na huo mtambo wenyewe huja kufika. Hawa uwanja ujenzi uwanja wa michezo wa Arusha umejengwa kwa zaidi ya pesa ambayo ilikuwa iko projected kwenye mkataba, ongezeko la asilimia 81, zaidi ya bilioni 150. Lakini nyinyi hamhoji hayo mambo. Ufisadi, watu wanapiga bilioni 150, mnashindwa kuhoji mambo ya msingi, mnakaa na habari za Chadema. Na nikiangalia mainstream media zote zimekuwa takataka, watu wote wanafanya habari za kipumbavu asubuhi mpaka jioni, wanajadili umbea, magazeti umbea, ujinga, upumbavu wa aina wa kiwango cha lami. Mnalisha nini kizazi chenu? Kama mmeamua kujadili mambo ya umbea kuhusu Chadema ambao kimsingi inatengenezwa na hao CCM wanawapa nyie ajenda zenu za kipumbavu ili mjadili Chadema, kwa nini mnashindwa kujadili haya mambo ya kipumbavu yanayohusu CCM? Makamu wao hakuitwa Yuda. Mbona tukuona nyinyi mnanyanyua mapo yenu? Yuda, ameitwa Yuda, Yuda, wala tukuona. Ila tunaona upumbavu na ujinga wenu mkiwa mnajadili Chadema kila siku. Acheni mambo ya kipumbavu. Chadema itasimama, itaendelea kuishi kwa namna yoyote, hata kama mnapewa ajenda za kipumbavu kushughulika na chama hiki. Mnashindwa kupambana na mambo ambayo kimsingi mna huduma, mna sheria mbovu ya huduma za habari ambayo unatakiwa mpambane, ifutwe, ibadilishwe. Nyinyi mnapambana mambo ya kipumbavu kabisa. Hamlipi mshahara, mnafanya kazi kwa intern, mnafanya kazi kwa kujitolea, hamlipi mishahara yenu. Sisi ndio tunawatetea. Watu wajinga kabisa nyinyi. Sisi mmekutwa na nini?
Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Kuna hili swala la Chadema limekuwa likienda likijirudia kwa siku zaidi ya wiki sasa hivi, kwa tuhuma ambazo zinamhusu makamu mwenyekiti wa Chadema na swala sijui la maridhiano na bla bla bla. Jamani wa Tanganyika, kitu kimoja ambacho tunatakiwa kufahamu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetoa msimamo wake, kimesema kwamba hakiendi kwenye maridhiano, hakikai kwenye maridhiano na mtu yeyote. Sasa kwa nini sisi tunakubali kutolewa kwenye mstari na watu ambao wana ajenda zao za siri, wana nini? Kwa sababu mimi naamini maridhiano ni ya Watanganyika, sio za vyama vya siasa. Sasa kama sisi Watanganyika wenyewe tumesema hatuyataki hayo maridhiano, hawa vyama vya siasa hata wakitaka kwenda kufanya maridhiano, sisi vinatuhusu nini? Na mimi naamini hamna kiongozi yoyote Chadema ambaye ni mwenda wazimu kwa kipindi hichi ambaye anafikiria kwamba kukipeleka chama kwenye maridhiano Itakiokoa chama zaidi ya kukiangamiza chama. Kila mtu anaona mudi ya Watanganyika ikoje. Kila mtu anaona kwamba Watanganyika wanachokitaka ni nini. Sasa huyo atakuwa mwenda wazimu pekee ambaye atataka Watanganyika sasa hivi twende kwenye meza ya maridhiano. Naombeni turudi kwenye mstari, kwa sababu Watanganyika tunafahamu tunachokitaka. Kama mtu amechoka kuwa kwenye siasa za Tanganyika, aende kwenye maridhiano, ila wananchi tunafahamu sisi tunataka nini. Let's go back, turudini jamani, kuna mambo ya maana sana ya kujadili kwenye taifa.
Mambo vipi? Nuruvazi hapa, Mtanganyika halisi. So tujadili kitu kimoja haraka sana. Kuna kitu Sister Mange amekipost na ametoa wazo na vitu alivyovizungumza ni vitu point. Okay? Sasa naomba tujadili. Nataka zikifika comment 500 ambazo zinasema alichokizungumza ni sahihi, alichokizungumza ni sahihi, tuchukue ushauri aliyotupa, au alichokizungumza, I mean, sio sahihi. Naomba tuweze kujadili tu pamoja. Ninaweka nani hapo kura hapo, piga kura kwamba alichokizungumza Mange ni sahihi au sio sahihi. Wewe utakachobonyeza ni ndio au hapana. Lakini kwangu mimi nishabonyeza ndio. Na wewe unasemaje? Bonyeza hapo unachoona ni sahihi, kwa sababu hizi harakati zinahitaji kuweza kushirikiana. Unaelewa? I mean, sio neno fulani likitoka kwamba ni lazima tulifuate hilo, kwa sababu tunatengeneza kizazi ambacho lazima kihoji kwanza, lazima kiwe kireason, umeelewa? Eh? Lazima kireason. Kwa hiyo fanya hivyo, piga kura hapo.
Habari zenu wa Tanzania. So juzi nadhani ilikuwa ni juzi, kuna video nilitengeneza ambayo nilikuwa naelezea kuhusu namna ya kusaini zile petition za Amnesty International, lakini sikufanikiwa kuiposti TikTok. Kwa hiyo hii hapa naitengeneza kwa ajili ya TikTok. So iko hivi, Amnesty International wametuwekea petition, yani wametuwekea form kwenye website yao. Zile form, zile petition inabidi sisi kama Watanzania tuzijaze. Unaona, inabidi tuzijaze. Tunazijaza kwa ajili ya kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi haramu ambao waliua ndugu zetu mwaka jana. So kama unajiuliza kwamba petition ni nini? Petition ni njia ya kuwasilisha maombi au malalamishi kuhusu jambo fulani kutoka kwa viongozi au taasisi kwa njia ya saini ya pamoja. Na in this case, yani kwa kesi yetu sisi wa Tanzania tunawasilisha malalamishi yetu na tunataka uwajibikaji kutoka kwa viongozi haramu ambao waliua ndugu zetu. Na kama unajiuliza labda umuhimu wa hizo petition, yani ni kwamba tunavyozijaza zile petition tunakuwa tunawasilisha malalamishi yetu sisi kama Watanzania. Tunakuwa tunaiambia dunia kwamba sisi bado hatujapata haki na hatukubaliani na mambo ambayo yalitokea mwaka jana, yale machafuzi, mauaji. Kwa hiyo ni njia ambayo tunakuwa tunapata sauti. Lakini sababu ya pili ni kwamba tunakuwa tunawanyima viongozi haramu uhalali wa kuwa viongozi, kwa sababu kadiri ya malalamishi yetu yanavyokuwa mengi ndivyo dunia inakuwa inaiona Tanzania kama haina viongozi wanaofaa. Tunawanyima uhalali, tunawanyima legitimacy ya kuwa viongozi. Lakini sababu ya tatu ni kwamba tunakuwa tunawasilisha ushahidi wa kimataifa. Yaani kama hivi kwa mfano Umoja wa Mataifa au balozi mbalimbali au Bunge la Ulaya, Marekani, taasisi za haki za binadamu, mara nyingi wanakuwa wanaangalia hizi hapa petition, hizi hapa form, kwa sababu tunavyozijaza kwa wingi sisi wananchi tunakuwa tunawapatia wao wepesi wa kutoa sanctions, yani wa kuwawekea vikwazo au shinikizo serikali husika, kama walivyowafanyia Tanzania. Sasa hivi wamepata vikwazo, wamepata shinikizo, wamepata yani wamewekewa sanctions mbalimbali, ni kwa sababu Ya maoni yetu pia ambayo tunakuwa tunayatoa ni kwa sababu pia ya maoni yetu ambayo tunakuwa tunayatoa kupitia hizo petition. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzijaze. Ni kitu ambacho kinachukua dakika chache tu. Nimetengeneza video nyingine ambayo inaelezea namna ya kufanya. Ni rahisi, inachukua dakika 2. Unaandika jina lako, jina la baba yako, email, nchi ambayo unaweza ukachagua nchi yoyote, sio lazima uchague Tanzania. Alafu unabonyeza sehemu ya kwamba unakubaliana na terms, alafu unatuma. Unaweza ukajaza mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nyingi kama unavyotaka. So ni zoezi ambalo ni muhimu sana kwetu sisi kama Watanzania kwa sababu bado hatujapata haki. Lazima tuendelee kulalamika, lazima tuendelee kudai haki ya ndugu zetu waliouawa ipatikane. Kwa hiyo mtazamo wake ni kama hivi hapa mnavyoona. Huu ndo mtazamo wake. Yaani ukiingia kwenye hiyo linki ambayo nimekuandikia hapo chini, itakupeleka kwenye nanili page ambayo inafanana hivi. Sasa ukishaingia humu, kitu ambacho utakijaza ni hii sehemu tu. Hapa utaandika jina lako, jina la baba yako, email, nchi, unabonyeza hapa, alafu unatuma hapa take action. Kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba hapa kwenye sehemu ya majina sio lazima utumie majina yako, yani majina yako yale ya kuzaliwa, majina yako halisi sio lazima. Unaweza ukatunga majina yoyote. Lakini pia kwenye email unaweza ukatumia email ambayo haijakulink kwenye information zako, yani email ya tuseme ya ziada au ya kitu kama hicho. Nchi sio lazima uchague Tanzania, unaweza ukachagua nchi yoyote. Ukimaliza unabonyeza hapa, una take action. Kitu kizuri ambacho kinaweza kutusaidia kwa uzaidi kuhusu hii hapa ni kwamba unaweza kuijaza hii mara nyingi tu, yani mara nyingi tu, ili mradi ubadilishe email. Majina unaweza ukatumia hayo hayo, lakini email ubadilishe, kwa sababu wataona kwamba usipobadilisha itaonekana kwamba inatoka kwa mtu huyo huyo, lakini ukibadilisha itaonekana kwamba ni watu tofauti ambao wametuma. Na nadhani ndio hivyo. So naomba tusaidiane sana sana kwa hili, ni muhimu, yani usije ukalidharau ukaona kwamba labda najua kwamba hasa hasa nyie majenzi sasa hivi mko kwenye mitandao sana, mko kwenye simu sana, na hii hapa kitu inachukua dakika 2 tu unakuwa umeshamaliza. So nawaomba, hii hapa ni sehemu ya kupigania haki, ni sehemu ya kutaka uwajibikaji kutoka kwa hawa hapa serikali haramu. So ni muhimu sana, ni muhimu sana tuoneshe dunia kwamba bado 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 sauti zetu zinataka haki. Haya, asanteni.
Paul Makonda anapanga kumuua Afande Mafwele na Afande Muliro. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wako na ushahidi ya yale yalifanyika mwaka jana. Hao ndio wako na ushahidi. Kama watakuwa wanashikwa wanapelekwa ICC. Mama Samia Suluhu Hassan, bado tunakupangia, bado tunakupangia. Na ujue ile siku Wabara wataingia bungeni hautajua. So Mama Samia Suluhu Hassan, Wabara bado wanakupangia, Watanganyika bado wanakupangia, na Watanganyika hawakupendi. Tunakupangia, tunajua ya kwamba wewe ndo ulipanga kuua John Pombe Magufuli. So sisi pia tunakupangia na haitakuwa rahisi. So Wabara, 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 tuko zaidi ya milioni 60. Tukiitisha maandamano watu watoke, si watu wengine wanakaa kwa nyumba.
Tukisema Mama Samia Suluhu Hassan must go, watu watoke nje, tupeleke huyo mama nyumbani. Huyo mama anadhulumu watu sana. So mama, bado tunakupangia, hatujachoka. Na ile siku watu wataingia bungeni, hautajua.
Sasa nafikiri ni muda mzuri wa kujibu kidogo, kujadili kile kipeperushi cha serikali katili ya CCM wakati wanajaribu kujibu hoja za yaani kujibu makala ile ya BBC. Serikali katili ya CCM wao wameibuka na kipeperushi chao cha rangi ya bluu, wanajibu makala ya kiuchunguzi ile ya BBC Eye Africa ambayo imepewa jina la kichwa cha habari cha Tundu Lissu A Fight Too Far. Hiyo makala imeangazia masuala kadhaa wakirejea ripoti yao ya 2026 Februari ambayo ilikuwa inaitwa State of Fear. Wamerejea mambo kadhaa mule, lakini pia sana wamedocument kuhusu Tundu Lissu alivyopigwa risasi 2017, alivyoenda kwenye harakati zake mpaka uchaguzi 2020, mpaka alivyokuja kukamatwa 2025 kupewa kesi ya uhaini. Sasa hoja ya kwanza ya serikali katili ya CCM kwenye makala hiyo wanasema BBC wametoa maudhui ya upande mmoja ambayo yamekosa ushahidi thabiti na yenye upungufu wa taarifa muhimu. Sasa nafikiri tujadili upande huu. Katika uandishi wa habari wa kiuchunguzi, investigative journalism, ushuhuda wa waathirika wenyewe ambao ni waathirika wa moja kwa moja wa tukio hilo. Sasa ule ushuhuda wao, familia zao, nyaraka zile za kisheria na unaweza kuchukuliwa kama ushahidi ambao ni ushahidi thabiti. Sasa katika uandishi wa habari za uchunguzi, ushahidi unaweza kujumuisha mambo fulani fulani. Kwa mfano, unaweza kujumuisha mahojiano ya mashahidi, unaweza kuhusisha nyaraka rasmi, unaweza kuhusisha picha, video ambazo zimetolewa na vyombo vya habari ambavyo ni rasmi na vinatambulika, taarifa za wataalamu, unaweza kuhusisha uchambuzi wa data na vielelezo mbalimbali vya kidijitali. Sasa hizi ni taarifa za wazi ambazo zinatokana na mifumo ya kisheria ya Tanzania na si taarifa za kutunga kama ambavyo serikali katili ya CCM inataka itengeneze ionekane hivyo. Sasa pia kuna taarifa za mashirika mbalimbali makubwa ya haki za binadamu ambayo yanatambulika ulimwengu mzima, Amnesty International, Human Rights Watch, ambayo yanatoa taarifa mbalimbali kuhusu haki za binadamu na taarifa zao zinakuwa documented na ni sahihi kuzirejea. Sio lazima tusikize upande fulani, tukarejea taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyanzo ambavyo nimevitaja. Sasa vyanzo hivyo peke yake vinafanya hoja zote kwenye documentary, kwenye makala hii ya BBC kuwa na msingi thabiti wa ukweli, badala ya kutengeneza kuita eti ni maudhui ya upande mmoja kama ambavyo serikali katili ya CCM inataka kuueleza ulimwengu. Kama serikali katili ya CCM ya kina Gershon inaamini taarifa za BBC ni zina dosari na hazina ukweli, njia pekee yenye nguvu zaidi ni kuwasilisha mbele yetu sisi ambao sasa sisi ndo mahakama ushahidi ambao unakanusha madai hayo ambayo yametengenezwa kwenye makala hiyo, badala ya kutoa hitimisho la jumla jumla kwamba ni ya upande mmoja. Sijui kama tunaelewana hapo. Hoja ya pili ni kwenye kipeperushi chao nimeisoma, wanasema serikali yao katili ya CCM inasema BBC ilikataa kutoa nafasi kwa viongozi wawili wa upande wa serikali na spika wa bunge kuelezea madai yao. Sasa vyombo vya habari vikubwa kama BBC na hata CNN ambayo CNN inaingia kwenye kapu hili ambalo linafanywa sasa hivi kwa maadui wa serikali katili ya CCM, vinafuata mwongozo mkali sana wa uhariri. Kwa mfano BBC hawa wanafuata mwongozo unaitwa BBC Editorial Guidelines ambao unalazimisha kutoa nafasi ya kujibu kwa hao wanaotuhumiwa kwenye habari au makala fulani. Sasa migogoro ipo na inatokea wapi? Pale ambapo upande wa serikali unapotaka kuweka masharti magumu ya jinsi ya kuhojiwa, nani ahojiwe, jambo ambalo kimsingi linakiuka uhuru wa mhariri mwenyewe.
Tumeona hilo jambo kwenye makala ile ya CNN wakati wana document mauaji ya Oktoba 29. Serikali ilikataa kujibu na CNN walisema serikali imekataa kurespond kwenye majibu yetu. Tumeona pia kwenye makala za DW tumeona hilo jambo. Kwa hiyo ni kawaida yao jamaa kukimbia hizi Moguls Media House. Sasa ikiwa BBC ilitaka kuwahoji viongozi mahususi wa serikali, wakapendekeza watu ambao hawana majibu ya moja kwa moja katika tuhuma hizo ambazo wao wameziraise kwenye hiyo documentary au kwenye habari yao, mhariri sasa anakuwa na haki ya kukataa kulinda ubora wa makala yake. Anakuwa na haki ya kwamba mimi nataka nilinde makala yangu, siwezi kutengenezewa maudhui na watu wengine, lakini nataka nitengeneze maudhui ya aina hii. Hiyo ni kawaida. Hata Gerishon ni mwandishi wa habari, asiwe mtu ambaye anaweza akadrag watu kwenye uongo. Sasa katika mazingira mengi ya namna hii, waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari ambavyo vinaongozwa na weledi wanafanyaje? Wao hufanya jitihada za kutuma maswali kwa maandishi, zile tunaita written inquiries. Sasa serikali isipojibu kwa wakati au ikikataa kujibu maswali hayo maalum, iko chombo cha habari kinaweka angalizo pale restriction kwamba serikali ilitafutwa lakini ilikataa kutoa ufafanuzi au serikali haikujibu maswali yetu. Ize. Sasa sio lazima muhoji wenyewe kama mmekataa kujibu. Sasa mmekataa kujibu mtafanyaje? Nayo kwa pembeni. Hoja ya tatu ya kipeperushi cha CCM inasema, serikali katili ya CCM inasema makala ya BBC imetoa maudhui yenye mwelekeo wa kuichafua heshima ya Tanzania kimataifa. Mmejichafua wenyewe bwana. Anyway, tujibu kitaalamu kidogo. Jukumu la vyombo vya habari vya kimataifa hata vya ndani si kuisifu serikali, bali ni kuakisi uhalisia uliopo kwenye nchi husika. Ni bahati mbaya sana serikali katili ya CCM imevifanya hivi vyombo vya habari vya ndani kuwa machawa wao. Imekuwa reporters wanapewa habari wanasambaza tu. Heshima ya nchi haiharibiwi na ripoti za zile ya habari bali mimi ninachofahamu matendo ambayo yanaripotiwa kama vile ukandamizaji wa haki za raia, vyombo vya siasa, kukamatwa kwa viongozi wa upinzani, kushtakiwa au ukiukaji wa haki za binadamu ndio unachafua hiyo taswira ambayo tunaita taswira ya nchi. Sasa nchi zenye demokrasia kubwa na imara kama zile Marekani, Uingereza, wao wanakabiliwa sana na ripoti kali kutoka kwa mashirika makubwa ya habari kama BBC, CNN na kadhalika. Lakini wakishambuliwa kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu au kasha za viongozi wao wazito, kuna sometimes wanachukua mpaka hatua, wanajiuzuru, wanapisha uchunguzi, wanakaa pembeni. Kwa nini nyinyi mseme mnaona mnachafuliwa, mna nini? Nyinyi mna usafi gani? Serikali ya CCM ina usafi kwa kiwango gani? Hata 5% ya usafi hamfikishi. Nyinyi mmechafuka nchi, yani you are the skunk of the world, mnanuka. Lakini sasa ripoti, tuendelee kujadili mambo yetu. Ripoti hizo ambazo zinatolewa na mashirika makubwa ya habari kama CNN, BBC, DW, Fox na nini, kwenye nchi zingine kama Marekani, Uingereza, Norway, Canada na nini, hazichukuliwi kama kampeni ya makusudi ya kuichafua nchi yao au serikali. Wao wanaona kama ni uwajibikaji, accountability. Na kupitia makala hizo viongozi wa serikali wanaweza pia kujiuzuru kabisa. Ndio hoja ya nne hao jamaa wakasema eti hoja ya nne kwenye kipeperushi chao wanasema serikali itachukua hatua zenye mlengo wa kulinda uhuru, heshima na usalama wa nchi, ikiwa ni pamoja na kutoa ufafanuzi wa upotoshaji na uchochezi huo. Sasa katika uchunguzi mbalimbali duniani tumeona mengi, kwa mfano Panama Papers, ule uchunguzi wa Pegasus Project, tukaona ule uchunguzi wa BBC Libya, BBC ambao ulifanya Libya na Sudan katika mauaji ya Darfur and El Fasher. Serikali zao husika zilijibu kwa ushahidi, sio kwa kutoa vitisho eti mna upotoshaji na uchochezi. Mnatoka na ule utetezi wenu mnatuonesha sisi tusikilize. Njia thabiti zaidi kwa serikali kukabiliana na kile ambacho nakiita upotoshaji ni kutoa ukweli, ni kutoka nje na kueleza ukweli mbadala ambao unabeba data za ushahidi wa wazi. Watu wanaita fact based counter narratives. Fact based counter narratives, badala ya kutumia vitisho vya na ubabe wenu, uchochezi, mtawafungia BBC, afu mkishawafungia mnafanyaje? Mnajifungia nani? Hiyo sio kisiwa. Lazima mjue hilo jambo. You guys, mambo yanaonekana nje, hata kama dunia itasema, hata kama watu watasema ndani, dunia itaongea, hata mara ataongea. Sasa ukiangalia makala, ni nini ambacho ni uongo katika makala ya BBC Eye Africa? Tundu Lissu kashambuliwa kwa risasi, ni kweli. Kafunguliwa mashtaka ya uhaini, ni kweli. Na kwenye makala humo mwanzo kabisa anaelezea maisha ya Tundu Lissu na anaelezea jinsi alivyokuwa kwao huko Mahambe, jinsi ambavyo Nyerere na serikali yake walihamisha watu kwenda vijiji vya ujamaa. Amedanganya nini?
Hamjapenda BBC kuachia picha zake akiwa hospitali ya Nairobi anauguza majeraha yake mpaka Leuven kule Ubelgiji? Mmeona jinsi ambavyo mmeuchakaza mwili wake kwa risasi. Mmeona operation zaidi ya 20 zilivyoharibu mwili wake. Mnataka kutufafanulia nini ambacho sisi hatujui ambacho ni uongo? Madaktari walichukua kipande cha nyama za miguu na kujaza kwenye goti. Yaani wakatoa chini kwenye mguu wa chini wakajaza kwenye goti kufikia kidonda. Nataka mtupe ufafanuzi hapo. Sisi hatujui. Mmeona jinsi ambavyo mwili wako umeharibiwa kwa risasi. Mnataka mtufafanulie? Madaktari walichukua ngozi ya paja kwenye mwili wake kufunika kidonda kwenye goti ambalo wamefanyia operation. Risasi nyingine ikavunja nyonga yake, ametuonesha kwenye hiyo makala. Risasi nyingine imebaki katika mwili wake. Nataka mtufafanulie nini nyinyi ambacho sisi hatukijui? Hii ni makala ya mwaka 2026. Imerejea mazungumzo ya Tundu Lissu na BBC yaliyofanyika mwaka 2019. Ni miaka mingapi imepita hapo? Pigeni hesabu wenyewe. Ni miaka mingapi? Almost miaka 9, miaka 7 imepita. Miaka 7 imepita mpaka leo serikali ya CCM imeshindwa kuwakamata, kuwashtaki waliompiga risasi tangu mwaka 2017. Nataka kutoa ufafanuzi kuhusu nini? 2017 mpaka leo ni miaka zaidi ya miaka 9 imepita. Nataka tueleweje? Nataka kutoa ufafanuzi kuhusu jambo gani? BBC wamerejea mahojiano ya Tundu Lissu na Stephen Sackur katika kipindi cha Hard Talk mwaka 2019, miaka 7 iliyopita. Ndio wamerejea, ndio document kupitia makala zao. Nataka kutoa ufafanuzi kuhusu nini? Kwamba hamjawahi kuona mahojiano ya Hard Talk ya Tundu Lissu na Stephen Sackur? Ushauri wangu, katika ulimwengu wa sasa wa utandawazi, suluhisho pekee la kudumu la kulinda taswira ya nchi yako, serikali yako, ni kulinda haki za raia, kuhakikisha kesi za kisiasa zinashughulikiwa kwa uwazi na haki chini ya utawala bora wa sheria, bila kuonea watu wengine, bila kujua nyinyi bora. La si hivyo, mtalazimika kuunda na kuanzisha wizara mpya ya ufafanuzi. Shauri zenu.
Kuna projekti mpya imeanzishwa sasa hivi ya kuwachafua wanaharakati na viongozi wa Chadema ambao wanaimba haki. Sasa niwahakikishie tu kwamba hamwezi kufaulu kwa sababu mnatumia zana zilizopitwa na wakati sana. Kuweni wabunifu. Kutukana, mnatukania maungo yetu na mama zetu ni vitu vya kipuuzi, yani ni matusi ambayo hayawezi kututoa sisi kwenye reli. Matusi makubwa mtakayotutukana sisi na tukaumia ni kutuua. Hilo ndo tusi kubwa. Kutoa uhai. Hilo ndo tusi ambalo tunapambana nalo. Lakini haya matusi madogo madogo haya, kuniambia fulani lako su fulani la nani wako. Sasa kwani hicho unachokitaja sinacho? Tuseme tu kweli ni kwamba sisi hatutarudi nyuma. Swala la kurudi nyuma msahau. Kwamba tutarudi nyuma kwa sababu mnatutukana, mnafungua mafeki account kututukana, hilo msahau. Sahau. Labda mngeangalia utaratibu mwingine. Kweni wabunifu. Bunini kitu kingine. Lakini hichi cha kututukana hichi, hamna tusi hapa ambayo linatubamba. Watanganyika, amkeni, tarehe 8 mwezi wa 8 tunatoka tena. Taratibu ni ule ule. Wakitoka wao sisi tutalala. Tuacheni njia tutoke. Sawa eh? Sawa eh? Tuacheni njia tutoke. Hii project yenu ya kuanza kuwachafua wanaharakati, sijui ukafanya hivi ukafanya vile, kwa kweli haistui, kwa sababu ni mbinu za kizamani sana za walioshindwa. Sawa? 8 8 tunatoka. Na hatutatoka kifala, tunatoka kibabe. Sawa eh? Sisi tupo, tutaendelea kuwepo. Na msimamo ni ule ule, hakuna kurudi nyuma.
Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Leo Rais Samia akiwa Arusha, wakati anaongea na chama cha mawakili wa serikali, ameelezea sana swala la haki, na amesema kumekuwa kuna wimbi kubwa la vijana wa Afrika kushawishiwa na mataifa mengine kwamba nchini kwao hamna haki. Mimi naomba nimjibu Samia, nimwambie Samia, vijana wa Tanganyika tunapigania haki, sio kwamba tumeshawishiwa na mtu yoyote. Tunapigania haki kwa sababu serikali ya CCM ambayo wewe unaiongoza imeshindwa kutoa haki kwenye taifa letu.
Na umeongelea sana kwamba sisi Tanzania ni machampion wa haki kuanzia mwaka 1985, lakini kusaini mikataba na kuratify mikataba hakumaanishi kwamba automatically mnafuata haki. Kwenye haki za binadamu, haki muhimu sana ni haki ya kuishi. Lakini serikali yako kwa makusudi kabisa imeamua kuua vijana, imeamua kuua Watanzania bila mtu yeyote kuwajibika. Hiyo haki wewe mwenyewe umeipoteza kwa Watanganyika wengi. Kwenye haki za binadamu kuna haki ya kutoa maoni kwa uhuru. Lakini serikali yako, mtu yeyote ambaye anatoa maoni ambayo yanaonekana ni mabaya kwako, Hawa watu wote wanatekwa, wanaenda kuuliwa, wanapotezwa, wanaenda kubakwa, wanafanyiwa kila kitu. Hizo ni haki ambazo watu wa Tanganyika tunazipigania. Tunapigania haki ya kuchagua viongozi ambao tunawataka, ambao tunaweza kuwawajibisha. Serikali yako hiyo imekataa kutupa Watanganyika, mmeenda kutuibia uchaguzi mzima na mnasema mmeshinda kwa asilimia 98. Tunapigania haki ya kuchagua viongozi ambao sisi tunawataka.
Hi guys, so nitajibu hili swali la huyu mtu aliyouliza iwapo Tanzania haitatekeleza haya masharti ya Commonwealth watawafanya nini? Lakini kabla sijaenda hapo kwenye kujibu, niwaambie tu Watanzania kuna vitu hii serikali inafanya vingi ambavyo ni kwa ajili yao binafsi, lakini wanatumia wananchi. Kama mnakumbuka kipindi mwakilishi wa hii Commonwealth alivyokuwa hapo, walipoanza kazi hii ya tume, walianza kufanya live, walikuwa wanaruhusu waandishi wa habari, walikuwa wanaruhusu wahanga wajieleze. Habari hizo zilikuwa zinarushwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini walikuwa hawafanyi kwa ajili yetu, walikuwa wanafanya kwa ajili yao kukusanya evidence zao ili wakaoneshe kule hii ni kweli ni tume huru na ya wazi, na wananchi wanaruhusiwa kuona na kusikia yale ambayo yanafanyika na tume. Lakini mkumbuke ilifanyika kwa kipindi kifupi tu, then wakakata hayo mambo. Yaani kwamba walikuwa wameshapata picha, wameshapata video, wameshapata list ya wahanga wa kuwa mention pale, ndio ikaishia hapo. Ehe, mambo mengine yakaendelea kwa gizani gizani na mpaka hiyo ripoti ikafichwa huko, hatujui kilichoandikwa. So la pili ni hili swali nitajibu. Ikiwa Tanzania haitatekeleza haya masharti ya Commonwealth, inasema kusimamishwa wanachama, suspension. CAMG ina mamlaka ya kuipendekeza Tanzania kusimamishwa kwa muda kushiriki katika vikao na shughuli zote za Jumuiya ya Madola. Hatua hii italeta aibu kubwa sana kidiplomasia. La pili, vikwazo vya kiuchumi vya pamoja, coordinated sanctions. Nchi wanachama wenye nguvu kama Uingereza na Canada pamoja na washirika wao wa Magharibi wanaweza kuweka vikwazo vya usafiri na kuzuia mali, asset freezing, kwa viongozi wa serikali na vyombo vya usalama vinavyomshikilia Tundu Lissu. La tatu, kukatwa kabisa kwa misaada ya budget, budget support. Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF vinaweza kusitisha au kuchelewesha uidhinishaji wa mikopo mipya ya kuisaidia bajeti ya serikali, jambo linaloweza kusababisha mkwamo wa fedha za ndani. Ehe, sasa hayo ndio mambo yanayoweza kuikuta ikiwa watashindwa kukamilisha haya mambo yaliyobaki yaliyopewa ndani ya miezi mitatu, mwezi mmoja Tundu Lissu, mwezi wa pili iwe imeachia vyombo vya habari na
Nilishamsikia mtu mmoja mkubwa tu wa nchi moja anasema sisi yoyote anayeendelea kimaendeleo kwa kasi, huyo ni adui yetu. Kwa hiyo jinsi nchi zetu hizi zinazoendelea tunavyokwenda mbele, wengine wanaangalia njia na mbinu za kutuvuta nyuma ili tusiende kwa kasi ile ambayo tunakusudia. Tunashuhudia mataifa yakihujumiana, tunashuhudia vijana kulaghaiwa na kumezeshwa sumu dhidi ya mataifa yao na kushawishiwa kuhujumu chumi zao zilizojengwa kwa nguvu kubwa. Vile vile kuna wimbi la kuwaaminisha vijana kwamba serikali zao hasa za Afrika hazifuati au zinakiuka haki za binadamu. Sasa hapa nataka tukumbushe tu ulimwengu, lakini na watu wetu wajue kwamba kwa upande wa Tanzania sisi ni wafuasi wazuri sana wa haki za binadamu. Mtakumbuka kwamba Sisi Tanzania tuliweka kwa mara ya kwanza kwenye katiba yetu.
Shut up. Shut up. Wewe ambao unamwandikia huo upumbavu mwenyekiti wenu asome, tunakushukuru. Tunakushukuru sana kwa sababu hujui tu jinsi unavyotusaidia. Huu ujinga ambao mnaandikiana ili asome, tunashukuru. Tunashukuru sana, tunashukuru. Haki za binadamu. Hivi Samia una hivi unaona si wapuuzi sana eh? Haki za binadamu? We muuaji wewe unasema haki za binadamu. Samia, you are a killer. You are a killer. You are a killer. Professional killer. Unawaziba Watanzania midomo. Afu una haki za binadamu. Haki za binadamu gani? Ni polisi wangapi ambao umewashikilia wewe ambao wanadai madai yao? Polisi wangapi ambao umewafunga? Afu unawaambia wananchi familia zao zisiongee chochote. Ni Watanzania wangapi ambao umewashikilia wewe unasema haki za binadamu? Umewashikilia, umewafunga wasiongee chochote. Unasema haki za binadamu? Haki za binadamu gani unazozungumzia Samia? Watanganyika tukiwaambia tuna nchi hii haiwezi tolewa na polisi, haiwezi tolewa sijui na Chadema, sijui na nani. Mwe mnaelewa. Hii nchi inatakiwa kukombolewa na wananchi wenyewe. Huu upumbavu wanaoongea msikubali. Hao wameshatuzoea sana, msikubali. Hizi takataka zimeshatuzoea, msikubali. Unawezaje kuja kutoa speech ya kipumbavu kama hiyo mbele ya watu ambao umeshawajeruhi? Unasahau mapema hivi. Wananchi, tarehe 8 tunaingia tena kwenye maandamano. Alafu kuna ponjoro mmoja pia nimemwona anahojiwa na media fulani, anasema kwamba hao akina Nuruvazi, akina Mange, sio akina nani. Watanganyika, kuna upotoshaji mkubwa sana ambao CCM wanautumia sasa hivi. Kwanza Watanganyika muelewe kitu kimoja, ni kweli kuna Tanzanian people ambao wako nje. Usishangae mara nyingi sana nikisema Tanganyika, afu saa nyingine nasema Tanzania. Unaendelea, usishangae. Ni kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao usifuatilie hichi, lakini mimi sijaona kama muungano kama unatusaidia chochote. Kwa hiyo don't mind me nikisema Tanganyika ni kwamba naendelea kujifunza kusema Tanganyika kwa sababu sioni umuhimu wa kwenye muungano. Unaelewa, na sina chuki na watu wa Zanzibar. Kwa hiyo isikusumbue sana. Watanganyika, kuna upotoshaji ambao unafanyika na CCM, chama cha wahuni. Ifahamike kwamba kuna Watanganyika au Watanzania wengi wako sehemu tofauti duniani. Kuna ambao wako bara la Ulaya, wengine wako bara la Amerika. Unaelewa? Bara la Amerika nikimaanisha huko Marekani, huko nchi ya Marekani na sijui wapi Canada huko, kama nitakuwa sijakosea. Sawa. Ukisikia Ulaya ni bara la Ulaya. Kwa hiyo haya ni mabara mawili tofauti. Mwingine utasikia anasema yuko Marekani au wako Marekani Ulaya. No, sio hivyo. Marekani sio Ulaya. Anyways, kinachoonekana mwanaharakati yote ambaye ataibuka kutoka tuseme Marekani au Ulaya, wanachokipotosha nasema kwamba hao ni wakimbizi. Wasiwadanganye hicho kitu. Wanaharakati ambao wako nje sio wote ni wakimbizi. Lakini watu ambao pia wameomba ukimbizi Ulaya au Marekani ni kwa sababu ya maisha mabovu ambayo yako Tanzania. Unanisikia? Kwa hiyo mtu haoni hata umuhimu tena wa kuwa Mtanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha ya kipuuzi ambayo tuko nayo. Maisha ambayo yametengenezwa, yameharibiwa na viongozi.
Sio, unanisikia eh? Kwa hiyo watu wote ambao unakuta wameomba ukimbizi wameenda sijui wapi wapi, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao tuko nao huko, si walaumu. Unanisikia? So kuna watu ambao wameanza harakati kwa sababu kama mimi, kwa sababu ninaona mambo yanayotokea Ulaya. Mimi sio mkimbizi, naipenda nchi yangu na nitaenda popote, sintataka kuwa mkimbizi. Kwamba ambao wanataka ukimbizi ni vibaya, no, si walaumu, kwa sababu maisha ambayo tuko nayo wenzetu wamemove, wamedevelop, umeelewa eh? Ndio maana mtu anasema kwamba sasa naenda nyumbani kufanya nini eh? Hata swala la raia pacha ni kwamba hawataki, ni kwa maslahi binafsi. Wenzetu wanakubali raia pacha, lakini kwetu hawataki. Umenielewa? Kwa hiyo tunapofungua akili za Watanzania tunawaambia kitu fulani, ni kwamba mjue viongozi wenu kuna vitu fulani wanavificha kwa maslahi yao. Kitu ambacho sintaka nikiamini kwamba eti Watanzania ni wapumbavu, hapana. Ila wameshatufanya sisi ni mabumunda, matondogoso ili wapige pesa kupitia sisi. Msikubali hicho kitu. Lakini kitu kingine Watanganyika mfahamu, sio kana kwamba eti kwa kuwa fulani anaishi Ulaya, anaishi Marekani kwamba eti anajua vitu vingi kuliko wewe. Sio kweli. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Kwa hiyo unaweza ukajua mambo mengi sana. Nimeona ni bora niwajulishe hicho kitu. Kwa hiyo sio wanaharakati wote ambao wako ukiona wanaharakati ambao wana sauti sasa hivi wanaikosoa serikali, wenyewe wanakuja na hoja kwamba ni wakimbizi. Sio kweli, ni waongo. Ni waongo. Alafu kuna ponjoro mmoja pia nimemwona anahojiwa na media fulani, anasema kwamba hao kina Nuruvazi, kina Mange, sio kina nani, unaona hao ni wakimbizi hao. Kwa hiyo hata hela ambazo wanazipata wanapata kutoka kwenye government ya serikali ya CCM ya Samia. Anadanganya, anasema kwamba hata hizo hela ni kwamba hizi sisi wakimbizi, anasema sisi hapa ni wakimbizi, kitu ambacho sio kweli, ni uongo. Kwamba sisi tunapata hizo pesa kama wakimbizi kutoka kwenye government ya Samia, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo lazima tuwaelewe, tuwaeleze, mjue uhalisia uko wapi. Watafanya kila kitu kwa sababu wanajua tumewakabia kooni, na to be honest ni kwamba tumewakabia kooni. Hawa watu hawachomoi. Udhalimu, kwa sababu haki na udhalimu, haki ina nguvu kuliko udhalimu. Sio, unanielewa eh? Damu za Watanzania nyingi sana zinalalamika kwa sababu ya udhalimu wa watu. Kwa hiyo msikubali kununua upumbavu. Msikubali kununua upumbavu. Kuna kijana, kuna mzee mmoja anaitwa, anasemaga you better watch your back. Huyo ndo alikuwa anahojiwa na hii media. Alikuwa anahojiwa na hii media, anasema kwamba eti hela sisi tunapewa hela na hela zinatoka kwenye government. Ni uongo. Ni uongo, ni upumbavu na ni ujinga ambao unaongea. So na mimi nikwambia, you better watch your back. Unazeeka vibaya. Takataka.
Miki ukweli swala la Tundu Lissu, Polepole na wengine wote waliotekwa, waliokamatwa linaniuma kiukweli, linaniuma. Ila tu maana wao ndo walikuwa wanasimama na wananchi. Yaani hata kama walikuwa na mambo yao nyuma ya kapeti, kila mtu huaga anakula kazini kwake. Unaambiwa hivi kila mbuzi ula urefu wa kamba yake. Kila mtu anakula kazini kwake. Ila walikuwa bado wanasimama na sisi wananchi. Yaani kutudanganya danganya. Wewe ni danganye danganye tu. Ukiniambia ukweli nitaumia. Ila mama kule jela tuongezee jela nyingine. Jela ambayo akikamatwa mtu na mpenzi wake, wenyewe wanaishi jela huko, wanaongeza familia huku, chakula cha bure kinaendelea. Hivyo tu, muda mwingine tunachoka bwana we. Mtu unaongea wewe unaongea hata usikilizwe, tushachoka. Mwingine nikimwangalia mama ananipa nguvu ya kutafuta pesa. Ananipa nguvu, yani ananishawishi, anafanya tunaona wanawake tunaweza. Lakini muda mwingine, ila muda mwingine nikimwangalia mama, nikikumbuka tarehe 29 na gaili. Ukweli kabisa na gaili. Naona kabisa wanawake tunafuata mama wa nyumbani tu, sio kwenye kutafuta pesa. Tuna namna tunavyokuwa kuwa.
Hello. Nuruvazi hapa, Mtanganyika halisi. Niwashukuru sana wa Tanzania ambao mnaendelea kuwachukua support Chadema. Tafadhali tuendelee. Tuendelee kuchanga, tuendelee kuchanga. Safari bado ni ndefu, lakini kwenye umoja huu, kwenye hii marathon, naomba asiachwe mtu nyuma. Hela yoyote ambayo unayo, kiwango chochote ambacho unacho, Ambacho Mungu amekubarikia, support chama, support hichi chama. Hichi ni chama cha wenye kadi na ambao hawana kadi. Hata nyinyi CCM, tafadhalini sana, tunajua mna mapenzi na hichi chama, sema tu mmefungwa midomo. Supportini hichi chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania wengi. Hawapendi kusikia hii kauli. Ni kwamba ni kweli kwamba tunataka CCM itoke kabisa kwenye upeo wa macho yetu, kwa sababu ni chama ambacho kimetuliza, ni chama ambacho kimeleta hasara kwenye udongo wa Tanzania. Kwa hiyo hatukitamani kukisikia tena hichi chama mpaka pale ambapo watajua makosa yao. Naomba utakapotuma mchango huo, tafadhali unaweza ukanitagi au unaweza uka ile message ya mchango ukaituma kwamba nimetuma kiwango hichi hapa, nimetuma kiwango hichi hapa. Hatuchagui. Sidhani kama wanachagua amount of money. Please tusupport chama. Inatumika nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuchafua hichi chama, lakini still tuko pale. Naomba tukaze. Alafu kingine, jiandaeni na maandamano mengine tarehe 8 mwezi wa 8. Tukishamaliza na kuomboleza tarehe 29, tunaingia, tunajiandaa, tunajichochea. Yataanza saa ngapi? Tutaamua sisi ni saa ngapi tunaanza maandamano, na hakuna wa kutuuliza madam taarifa tumeshaitoa. Hakuna wa kuweza kumzuia mpenda haki, hakuna wa kuweza kuzuia hii marathon ya kupigania haki. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu abariki wapenda haki wote.
Ndugu zangu wa Tanganyika, habari zenu. Katika hotuba ya Samia tumesikia akisema kwamba Tanzania haijawahi kuvunja haki za kibinadamu. Ndugu zangu wa Tanganyika, inasikitisha sana na inashangaza kwa dunia nzima kusikia maneno haya, na angali dunia nzima inajua tarehe 29 Oktoba 2025 Tanganyika ilivunja haki za kibinadamu kwa kuua Watanganyika wasiokuwa na hatia. Ndugu zangu wa Tanganyika, haki za kibinadamu ni nini? Haki za binadamu ni haki ya kuishi, haki ya kupata elimu, haki ya kupata huduma za afya, haki ya uhuru wa kutoa maoni ya kujieleza, haki ya usawa mbele ya sheria, haki ya kutokubaguliwa kwa sababu ya jinsia, kabila, dini au rangi, haki ya kufanya kazi na kupata mshahara wa haki, haki ya kumiliki mali, haki ya kushiriki katika shughuli za kisiasa na uchaguzi, haki ya kupata usalama wa kulindwa dhidi ya ukatili au mateso, haki ya faragha, haki ya kuabudu na kufuata dini inavyosema. Ndugu zangu wa Tanganyika, lakini hivi vyote vilikeukwa. Hakuna hata kimoja kinachofuatwa hapo. Hakuna hata kimoja serikali haramu inachokitekeleza. Ndugu zetu waliuliwa ili Samia haramu akae kwenye madaraka. Tayari haki za kibinadamu zimevunjwa. Watu wanatekwa na kupelekwa pasipojulikana na maiti zao kulokotwa. Tayari haki za kibinadamu zimevunjwa. Watu wanasingiziwa kesi za uhaini. Haki za kibinadamu zimevunjwa. Watu wanashindwa kusikilizwa wanapopata matatizo na kuonekana hawana thamani. Haki za kibinadamu zimevunjwa. Polisi haramu wanawapiga watu pasipo sababu. Haki za kibinadamu zimevunjwa. Leo hii inakuwaje tuambiwe na rais haramu kwamba Tanganyika ina haki za kibinadamu? Inasikitisha sana. Ndugu zangu wa Tanganyika, tuamke. Taifa linatusubiri sisi. Tukiendelea kunyamaza na kuyafumbia macho na kuwaruhusu kila siku waendelee kutuletea sera zao, ndugu zangu wa Tanganyika, tutaendelea kupotezwa huku wenyewe wakijisafisha. Tusiposhirikiana na kuwa kitu kimoja kulikomboa hili taifa, ndugu zangu wa Tanganyika, tunakuelekea ni pabaya sana. Hii serikali haramu, hichi chama cha CCM hakiwezi kutoka kwa maneno. Ni lazima tupambane. Ndugu zetu waliuliwa, ndugu zetu walikatishwa uhai wao walipodai katiba mpya na uhuru wa kuchagua kiongozi wanayemtaka. Watanganyika, amkeni, taifa ni la kwetu sote.
Constable Kenya